Habari za jioni. Mwafanga, habari ya Mariko, Modovyeyole, Mwikorana, mwajevya nonare masio yane egoferawo na mayando bikofia. Mwenezi bwana, nimetambua uwepo wako pamoja na waandishi wa habari. Ndugu zangu, leo ninayo furaha kubwa sana kufanya mkutano, kukutana na ndugu zangu wana Mwalala jioni hii. Kwanza mtusamehe, imekuwa ni ghafla sana, manake ni jana jioni kwenye muda wa saa 1 jioni ndio tulitoa taarifa kwa mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji kwamba bwana, tunaomba kukutana na wana Mwalala kwa ajili ya kusalimiana Girangoya. Manake watu kwa Waislamu huwa wanaenda kule Maka, wanasema wanaenda kuhiji, si ndio? Hija halisi ni kukutana na wazazi wako, si ndio? Sasa mimi nilisema leo ngoja nije nikutane na wazazi wangu huko. Hii ni hija kubwa sana. Hawa watumishi wa serikali unaowaona walioko hapa, ikifika na wenyeviti wa vijiji jirani, bwana niliwasahau. Natambua bwana tena, asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Huu mkutano ni mkubwa sana, yaani huu mkutano umejumuisha vijiji vitano hapa. Kuna mwenyekiti wa kijiji cha Halunyangu, wapi? Huyu hapa. Mwenyekiti wa kijiji cha Matumbo na ni Mkenge, alafu na Mikuyu, alafu kijiji gani kingine? Hao hao, si ndio? Pamoja na habari za jioni. Mwafanga, habari ya Mariko, Modovyeyole, Mwikorana, mwajevya nonare masio yane egoferawo na mayando bikofia. Mwenezi bwana, nimetambua uwepo wako pamoja na waandishi wa habari. Ndugu zangu, leo ninayo furaha kubwa sana kufanya mkutano, kukutana na ndugu zangu wana Mwalala jioni hii. Kwanza mtusamehe, imekuwa ni ghafla sana, manake ni jana jioni kwenye muda wa saa 1 jioni ndio tulitoa taarifa kwa mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji kwamba bwana, tunaomba kukutana na wana Mwalala kwa ajili ya kusalimiana Girangoya. Manake watu kwa Waislamu huwa wanaenda kule Maka, wanasema wanaenda kuhiji, si ndio? Hija halisi ni kukutana na wazazi wako, si ndio? Sasa mimi nilisema leo ngoja nije nikutane na wazazi wangu huko. Hii ni hija kubwa sana. Hawa watumishi wa serikali unaowaona walioko hapa, ikifika na wenyeviti wa vijiji jirani, bwana niliwasahau. Natambua bwana tena, asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Huu mkutano ni mkubwa sana, yaani huu mkutano umejumuisha vijiji vitano hapa. Kuna mwenyekiti wa kijiji cha Halunyangu, wapi? Huyu hapa. Mwenyekiti wa kijiji cha Matumbo na ni Mkenge, alafu na Mikuyu, alafu kijiji gani kingine? Hao hao, si ndio? Pamoja na sasa wazazi wangu hao kwanza hongereni sana. Watoto wetu wamependeza, ni wazuri. Sisi tunafanya kazi ya kuboresha miundombinu ya usomaji. Sasa naomba mnisaidie kitu hiki kimoja na tukubaliane hapa. Maanake watoto, nimepata kesi nyingi sana kutoka kwa walimu. Wanasema Wazazi wanawaambia watoto eti wakafanye vibaya kwenye mitihani yao ili wasifaulu kwenda sekondari kwa sababu wao hawana ada, alafu wanataka wakalime. Wangapi waliwaambia watoto wao wasifaulu? Wanyanyue tu mkono, hamna shida. Nataka niwape zawadi. Nyanyua tu mkono. Hapa hamna. Basi kama hivyo nawapongeza. Sasa nawaomba msisitize watoto wasome, sawa? Halafu sasa hivi kuna umuhimu wa watoto wetu kula shuleni. Tuwachangie chakula ili wale hapa shuleni wasome wafaulu vizuri. Madarasa mazuri hivi, alafu watoto waende wao wende kutumikishwa manyumbani. Je, amonia hivi? Amonia ni vibaya. Sasa mimi nawaomba sana wazazi wangu. Mimi leo wadogo zangu hawa mimi nawapa. Wadogo zangu mmenisikia? Watoto wangu mimi kaka yenu sina nguvu tena, bila elimu nimekuja kwenu. Sasa nawaambia, mnasikia? Yeyote mzazi wake atakayemwambia asifanye vizuri kwenye mtihani, yaani aje afanye vibaya ili afeli, mwambie ushinde na ulegee kwa jina la Tanzania. Utamwambiaje? Mwambie mimi nataka kufaulu kwa sababu rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu na diwani wetu na mwenyekiti wetu wa kijiji wametuletea shule nzuri, tunataka tufaulu, tuende sekondari, tuende mpaka chuo kikuu. Mimi hapa na degrees, nani anaahidi kunifikia mimi? Hakuna. Nyemorojiene. Wanaoahidi kunipita wanyanyue mkono. Wawe na degree 3 mpaka 4, safi kabisa. Hapa wasomi, kumbe kuna wasomi hapa. Kwa hiyo sasa umesema ni boksi ngapi? Umesema 3 eh? Sawa, 3 mara 5 mwalimu mkuu. Naomba bwana wadogo zangu hawa uwaletee kalamu zao, na mimi natakuja nihakikishe wanatumia kalamu za mbunge, maana kalamu za mbunge zina akili. Wote watafaulu hawa. Wote mtafaulu. Sawa eh? Sasa wale walioko darasa la 3 na wenyewe wakifika la 4 takuja niwaletee kalamu. Sawa eh? Walioko darasa la 6 wakifika la 7 na wenyewe nitakuja nifanyeje? La 5 wakifika la 7 hivyo hivyo. Wewe mwalimu kazi yako ni kunikumbusha. Sawa eh? Sasa msome kwa bidii. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana kwa utangulizi wako mzuri ambao umeeleza yale ambayo tumeyafanya kwenye kata yetu ya Makuro. Na ndugu zangu, sisi ambao tulipewa ridhaa ya kutumika kuwatumikia wananchi wetu, lengo letu ni kuhakikisha tunaondoa kero zilizopo kwenye maeneo yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye kata yetu na kwenye jimbo letu. Na nimshukuru sana kaimu katibu wetu wa CCM wa wilaya, dada yetu Leri, ukurano alivyo dada yetu Leri Zainab Abdalla kwa kutuamini, na anatupa imani na anatupa moyo wa sisi kusonga mbele kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Tunakushukuru sana katibu wetu. Lakini pia niseme tu wazi kwamba ndugu zangu, wakati tunaingia mwaka 2020 mlipotukabidhi nafasi hii au majukumu haya, tulikuwa na changamoto nyingi sana za elimu kwenye kata yetu kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani, lakini mpaka sasa tumeendelea kuboresha na kutatua changamoto zile zinazotukabili kwenye kata yetu, kwenye elimu, kwenye afya. Namshukuru hata mkuu wetu wa kituo cha mganga mkuu wa kituo chetu cha afya cha Makuro ameeleza vizuri, na bado tunaendelea kuboresha.
Tuhakikishe tunakuwa na watumishi wa kutosha, tuwe na vifaa tiba vya kutosha, tuwe na majengo mengine mazuri zaidi, tuhakikishe kituo chetu cha afya kinatoa huduma bora, lakini shule zetu za sekondari kwenye kata yetu zitoe huduma bora, lakini pia zahanati zilizopo kwenye kata yetu katika vijiji vyetu vitoe huduma bora. Ndugu zangu, naomba nisirudie yale mazuri ambayo tumesema kwenye kata yetu, ikiwa sasa hata umeme tumeshauona unafika kwenye maeneo yetu, kwenye vijiji vyetu vyote vya kata ya Makuro. Nieleze tu machache ya muhimu ili tupate faida, manake kurudia yale yale tutakuwa na wachosha. Kwanza kwenye eneo la umeme, nashukuru tumefika kwenye makao makuu ya kijiji ya vijiji, lakini hata baadhi ya maeneo. Sasa tuko kwenye eneo la vitongoji. Sasa hivi nimetoka bungeni juzi, tumepitisha fedha kwa ajili ya umeme kwenye ngazi ya vitongoji. Kwa hiyo hapo ilipofikia kwenye hiyo kilomita 1, naamini kila kijiji tulipata nguzo 20. Sasa hivi tutaleta nguzo 40 kila kijiji ili ziende mpaka kwenye vitongoji. Lakini pili, taasisi za umma ambazo hazijapata umeme, sasa tumepitisha fedha kwa ajili ya taasisi za umma. Naomba Mheshimiwa Diwani pamoja na mtendaji wa kata, yale maeneo ya umma, taasisi za umma, makanisa, misikiti, shule, zahanati, vituo vya afya ambavyo havijapata umeme, vileteni, visajilini, leteni taarifa ili tuweze kuviingizia na vyenyewe umeme viweze kupata tuweze kupata huduma ya umeme ipasavyo. Lakini jambo lingine ndugu zangu, ni kwenye eneo la kilimo, tutaendelea kupata mbegu na mbolea ya ruzuku, na kwa mwaka huu tutazileta kwenye kila makao makuu ya kata. Tulipata mbolea lakini tulikuwa inachukulia Mtinko. Mwaka huu tutaileta kwenye makao makuu ya kata, kwenye kila kata. Na tulisema kwamba kwa kata zile kubwa kama hii ya kwetu ya Makuro, angalau tuwe na vituo viwili. Tutaendelea kulichakata ili tuhakikishe wananchi wetu wapati tabu. Na zaidi na zaidi, mwaka jana tulinunua kwa shilingi 70,000, si ndio? Mbolea mfuko mmoja wa kilo 50. Mwaka huu tumeshusha bei, mfuko ule utauzwa kwa shilingi 60,000, sio 70,000 tena. Lakini pili, tulielekeza serikali kuugawa ule mfuko kwenye vipimo vidogo vidogo, kuanzia kilo 10, kilo 15, 20, 25. Isiwe tu 50, ili wananchi wetu wale wadogo wadogo nao waweze kunufaika. Tunashukuru tayari serikali imeshalipokea na imeshagawa ule mfuko wa kilo 50, wameugawa mara mbili. Sasa tutapata kilo 25 25. Kwa hiyo kilo 25 zitauzwa kwa shilingi 30,000. Kilo 60, kilo 50 ndio shilingi 60,000. Lakini hapo hapo kwenye kilimo tumeendelea kupambana. Tunafahamu kuna changamoto ya bei ya alizeti. Tunapambana, tuhakikishe bei ya zao la alizeti inaongezeka, na tulielekeza serikali kuacha kuagiza mafuta kutoka nje, na kuanzia mwaka huu tumewaambia wasiagize, na endapo wanaagiza basi waagize ule muda ambao sisi tumeshavuna, au ule muda ambao sisi sasa tunaelekea kwenye kuanza kwenda mashambani. Wasiagize wakati huu sisi tunavuna na tunauza. Lakini pili, waagize kwa vibali. Kama upungufu ni tani 300,000, waagize hizo hizo 300,000. Mwalala wewe. Ndugu zangu, jambo lingine ambalo tumekuja nalo mwaka huu kutoka bungeni, tumefuta zile tozo za kwenye miamala ya simu. Mlikuwa mnaona kwenye miamala ya simu ukituma fedha unakatwa, ukipokea fedha na wewe utakatwa. Lakini mwaka huu tumefuta hiyo. Jambo lingine pia tumefuta ada kwenye vile vyuo vya kati vile vya ufundi. Kama umefaulu kwenda DIT, kwenda ya Moshi Technical, kwenda Mbeya Technical, tumefuta ada. Sasa watoto wetu watasoma bure. Hii elimu tunayoboresha huku shule ya msingi, sekondari, hata kwenye vyuo vya chuo kikuu anapewa mkopo. Akienda vyuo vya kati anasoma bure. Nani kama Samia? Samia oye! Ndugu zangu, mimi nataka niende haraka haraka kwa sababu sitaki, yani hapo sikutaka hata kuongea sana. Hivyo malalamba kaene jogo nilivyo tuni. Anyangere nyanyo ranjo.